Has cautioned the opposition against calling for civil disobedience against the government. Mandago said the opposition should responsibly play its oversight role by checking on the Kenya Kwanza administration instead of inciting citizens. He said Azimio Chief Raila Odinga should take up his place as an opposition leader, a position that has significant importance in checking performance of the government and correct where there is laxity.
Kwa tahadhari wananchi, hatuna nchi nyingine ambayo inaitwa Kenya. Nchi ni hii moja tu ambayo tuko nayo. Sisi tumeona taifa ambazo zimekuwa na civil disobedience mahali zimeelekea. Kama taifa, Mungu alitubariki na Mungu ako na sababu ya kuweka Kenya mahali iko. Kwa miaka mingi Kenya imekuwa chemichemi ya amani kwa mataifa ambayo yako katika Afrika Mashariki na mataifa ambayo yamekuwa na matatizo. Sisi hatuwezi kupoteza hiyo nafasi Mungu alitupa ili tuwe kielelezo katika bara la Afrika na Afrika Mashariki kwa kudumisha mambo ya amani. Mimi naungana na Wakenya wale wanasema kila mtu ana haki ya kikatiba kuuliza maswali kama mtu wa upinzani, kuitisha mkutano na kuchallenge serikali, lakini tusiende sehemu ya civil disobedience kwa sababu hiyo tutakuwa tunaharibu taifa ya Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kuomba wananchi tushirikiane na kuomba kiongozi ya Azimio Mheshimiwa Raila Odinga kuunga mkono hii serikali, tukupatie nafasi ya kuwa kiongozi ya upinzani, tufanye upinzani ndani ya bunge na nje ya bunge kukosoa serikali. Na let me tell you, upinzani iko na sehemu yake katika maendeleo. Tusipokuwa na upinzani pia kuuliza maswali serikali, hata sisi wafanyakazi wa serikali tunaweza sembea kwa kazi. Kwa hivyo tunataka hao wafanye sehemu yao, sisi tufanye yetu. Kwa pamoja, baada ya miaka 5 watu wa upinzani wanaweza sema tuliweza kusukuma hii serikali, wakarekebisha policy hii, wakaweka hii sawa sawa, ndio maana sasa nchi tumefika hapa na sasa tuende kwa uchaguzi mwingine. Kwa hiyo mimi nataka kuomba wananchi hapa Uasin Gishu tushirikiane na serikali ya kaunti na pia.